Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mary Masanja leo amekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuzungumzia kuhusu ugawaji wa vitalu vya uwindaji wa kitalii kwa njia ya mnada. Pamoja na mambo mengine, ameelezea kuwa serikali imekuwa ikitumia njia ya kiutawala katika kugawa vitalu vya uwindaji wa kitalii, lakini njia hiyo imekuwa ikilalamikiwa na wadau ikiwemo kampuni za uwindaji wa kitalii kuwa hairuhusu nguvu ya soko kuamua bei ya kitalu, haina uwazi na pia imegubikwa na viashiria vya rushwa na upendeleo. Huyu hapa Mheshimiwa Naibu Waziri akifafanua kuhusu swala hilo.
Wizara ya Maliasili na Utalii iliamua kugawa vitalu vya uwindaji wa kitalii kwa njia ya mnada ili kuongeza uwazi na kuruhusu nguvu ya soko kuonyesha thamani halisi ya vitalu vya uwindaji wa kitalii. Ugawaji wa vitalu kwa njia ya mnada ulianza mwaka 2019. Hadi sasa jumla ya minada sita ya vitalu vya uwindaji wa kitalii imefanyika online, yaani kwa njia ya mtandao. Mnada wa sasa ambao ni wa sita ulifanyika kuanzia tarehe 12 Januari hadi tarehe 18 Januari 2022 na umehusisha jumla ya vitalu 75 vya uwindaji wa kitalii. Vitalu 49 umiliki wake unamalizika tarehe 31 Disemba 2022 na vitalu 26 ni vitalu vilivyokuwa wazi. Jumla ya kampuni 39 zilishiriki mnada na kampuni 26 kati ya hizo sawa na asilimia 54.2 zilishinda vitalu vya uwindaji wa kitalii ambavyo ni 45. Katika mnada huo wa sita, kiasi cha dola za Kimarekani milioni 6,199,000 sawa na shilingi bilioni 14 319 690,000 kilikusanywa. Kati ya kiasi hicho zimetokana na ada za maombi ya ushiriki na ada za kitalii.
Asante kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine.